Jumapili njema asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Stephen Kivuva akaweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako hata kabla haujaweza kufika kanisani. Karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Naam, wapenzi watazamaji, ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na neno la Mungu kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Leo ikiwa ni Jumapili, ni tumaini langu kwamba Mungu atazidi kukusaidia ili uweze kwenda kanisani, na yule ambao hawaendi, ni tumaini langu kwamba Mungu atakufunulia njia na ataweza kufungua kwako ili kwamba ukaweze enda kanisani na upate kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Kabla hatujalisoma neno la Mungu, na tupate kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Na kushukuru Bwana ni kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe Mungu wetu. Wewe ni Bwana ambaye unaishi milele na wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mlinzi wetu kila wakati na unatupenda kila wakati. Bwana, zidi kutuinua na zidi kutuongoza kwa mambo yote kwa sababu wewe ni Bwana. Ninaombea mtazamaji ili ukabariki na ukamuongoze kwa neno lako, na tukiona tukibarikiwa pamoja Mungu tuseme ni asante mbele zako. Utuongoze kwa kila jambo na ukatusaidia ili kwamba tukaweze kuzidi kubarikiwa pamoja na mtazamaji wetu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinde, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, neno la Mungu asubuhi ya leo natoka kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 18, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Warumi mlango ni wa 8 mstari ni ule wa 18. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba shida zetu ni za muda mfupi mno. Basi mtazamaji, ningependa uweze kuelewa na uweze kujua ya kwamba tukiwa katika ulimwengu huu shida ni nyingi na tunazo shida za hapa na pale. Na Mtume Paulo huu wakati walikuwa wanateswa sana. Ni wakati ambapo kanisa liliteswa sana na hata watumishi wa Mungu kuweza kuangamizwa na kuuawa. Lakini Paulo akayaona yale matatizo na yale masaibu yaliyowapata kwamba hawezi kuyalinganisha na ule utukufu wa Mungu ambao utafunuliwa kwetu wakati Yesu Kristo atakapokuja. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ikiwa ni Jumapili, huenda ikawa uko na shida za hapa na pale na hata unaungua na hata kanisani hujawahi enda, umekawia kabla uende kanisani kwa sababu ya shida, pengine za magonjwa, pengine za matatizo ya kupungukiwa, pengine vita vya nyumbani na mambo kadha wa kadha. Lakini ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji uweze kuelewa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anaona shida zetu. Na ndio sababu Yesu Kristo akachukua mwili na damu. Miaka 33 alikuwa hapa ulimwenguni na akaweza kuona shida zote ambazo tunapitia. Na wakati tunapopitia shida huwa naamini ya kwamba Mungu huwa anaziona, na Mungu anapoziona zile shida zetu anahisi vile ambavyo tunahisi tukiwa katika mwili. Na ndio sababu Paulo hapa anasisitiza ya kwamba asihesabu kamwe zile shida na matatizo na masaibu yote ambayo anakutana nayo kama kitu, kwa sababu ya ule utukufu ambao utafunuliwa kwetu. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa unaungua na una shida za hapa na pale, lakini jua ya kwamba kuna tumaini na shida hizo zote ni za muda mfupi tu. Mungu yuna uwezo wa kukuponya na kukuleta katika hali yako. Mungu yuna uwezo wa kukushindania katika ile shida ambazo uko nazo. Pengine ni shida za familia, pengine umetengwa, pengine ni shida ya njaa, pengine matatizo ya hapa na pale, umepungukiwa na shida mbalimbali za hapa na pale. Lakini ningependa kukutia moyo asubuhi ya leo uweze kuelewa ya kwamba Mungu wetu hawezi kukuacha. Mungu wetu atazidi kukushikilia na atazidi kukuongoza.
Kwa yale ambayo unayaona yakiwa magumu ya kwako, yale ambayo unayaangalia na unayaona hayawezekani, na zile shida ambazo zote unapitia, jua ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Pengine ni matatizo ya hapa na pale, pengine unasukumwa na mambo ya kiuchumi na unaona ni kwamba hizi shida zinakusumbua. Usife moyo, na hata unataka kukata tamaa, unasema ya kwamba hata afadhali ujitoe uhai. Acha, simama naye Mwenyezi Mungu, na kwa sababu shida zako zote anazielewa na anazijua, atakuja kukutia nguvu, atakuja kukusaidia, na utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Paulo anasema nini? Anasema ya kwamba anazihesabu, anasema anahesabu yale mateso ya wakati huu kwamba si ya muda mrefu, bali sasa kuwa si kitu. Anasema anahesabu kama si kitu kwa sababu ya ule utukufu. Kuna utukufu ambao unakuja licha ya kuteseka, licha ya kudhulumiwa, licha ya kuona matatizo hapa na pale. Jitie nguvu mpenzi mtazamaji, na uelewa ya kwamba shida zote ambazo unapitia, matatizo na magonjwa ambayo yote unayapitia ni ya kwa muda mfupi sana, na utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu siku za halafu. Basi Paulo hapa anazungumza hata kufikia utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna ule utukufu wake Mwenyezi Mungu ambao utafunuliwa kwetu. Hivyo basi tunafaa kukaa tukielewa na kujua ya kwamba kunayo matumaini. Hata wengine walikosa matumaini wakaacha kanisa, wakaacha kwenda kanisa, wengine wakaona hakuna haja ya kuenda kuabudu. Ningependa kukutia moyo, yale matatizo na mateso ambayo unayapata yasiye yakakuzuia kwenda kumwabudu Mungu. Jitie moyo, jipeleke kwake Mwenyezi Mungu, jionyeshe kwake Mwenyezi Mungu, mpende Mungu licha ya kuwa na matatizo. Unasema nini mchungaji, na vile napatwa na matatizo? La, sema Mungu yupo pamoja nawe kila wakati, atakuongoza, atakuneemisha na atakutia nguvu, kwa sababu yeye ni Bwana aishie milele. Mungu akusaidie na Mungu akuongoze kwa ile njia ambayo inafaa na aweze kukuonyesha, kwa sababu yeye ni Mungu na hatakuacha kama yatima. Mungu hatakuacha licha ya kuwa na matatizo na mateso ya hapa na pale. Pengine unateswa na jamii yako, pengine mahali umeolewa kuna shida, pengine mahali ambapo ni pakazi hufanyi kwa amani, unapatwa na changamoto, pengine wakubwa wako wanakuonea kila wakati. Jitie moyo, jua ya kwamba matatizo na mateso ambayo unakumbana nayo ni kwa muda mfupi sana, na Mungu atakuja kukutia neema, atakuja kukuongoza, sababu yeye ni Bwana. Jitie neema, jitie nguvu, hata kama ni fitina ambayo imeletwa kazini na ukafutwa kazi, hakuna shida, alilia Mungu tu, na kwa sababu kuna utukufu wa Bwana utauona. Kuna utukufu wa Bwana uko njiani. Mpenzi mtazamaji, usife moyo, zidi kujituma, zidi kusimama na zidi kulilia Mungu, naye Mungu atazidi kujidhihirisha kwako, kwa sababu mateso ni ya muda mfupi. Paulo akajua hiyo siri. Na unapokuwa Mkristo na unapojua hayo, kama wewe si Mkristo, jitie nguvu na hata jipeleke kwake Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakuweza kukusaidia na utaweza okoka, utaweza kuwa mtu wa maana, kwa sababu Mungu anapenda watu wote. Hakuna mtu wa shetani, watu wote ni wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza simama na kusema mimi ni wa shetani. Hapana, shetani hakuumba wanadamu. Wewe ni mtu wa maana. Hata wakati unaona unakaa maisha ambayo unaona haya maisha ni maisha na hakuna chochote ambacho naogopa, jua ya kwamba kunaye Mungu, na ujue ya kwamba hakuna mtu ambaye hata kama ulidanganyika na ukaona ni kwamba umeingia kwenye maovu na unasema ya kwamba unateseka na unasema ya kwamba hata siku inayokuja unaona ni kama utaenda Jehanamu. Hapana, Jehanamu sio yako. Jehanamu sio yako. Na Jehanamu haikuumbiwa wanadamu. Jehanamu iliumbiwa shetani na malaika wale ambao walianguka na shetani. Hivyo basi Mungu akusaidie na akulinde na akuonyeshe njia ili kwamba ukaweze simama, uweze kuonekana ukiwa mtu wa maana, kwa sababu Mungu alikuumba ukiwa mtu wa maana sana. Wewe si mtu wa hivi hivi, wewe ni mtu wa maana, na yale mateso ambayo unakumbana nayo, kimbilia Mungu, omba Mungu, naye Mungu atazidi kukusaidia na atazidi kukuinua, kwa sababu yeye ni Bwana. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Twalisifu jina lako, sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati.
Tazama mtazamaji, yale mateso na matatizo na masaibu ambayo anapitia, ninamwombea kwako Bwana Mfalme ukamuinue. Licha ya kuwa ako na shida za hapa na pale, pengine matatizo ya ndoa, pengine ni ya uchumba, pengine ni magonjwa, pengine ni kupungukiwa. Yeye Bwana namuombea kwako ukamsaidie na ukamuinue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishie milele. Tazama watu wako Bwana, nazidi kuwabariki, nazidi kuwainua Bwana, licha ya kuwa na matatizo hapa na pale, naamini ya kwamba wewe ni mwaminifu na utashikilia watu wako mpaka mwisho. Asante Yesu, sababu matatizo ambayo tunayapitia ni ya muda mfupi, kisha Bwana utaweza kufunuliwa utukufu wako na hakika tutaweza kuona nguvu zako. Tusaidie na utulinde na utuongoze, kwa sababu wewe ni Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, barikiwa, nazidi kubarikiwa, na hadi wakati mtakapokutana tena, uwe na wakati mwema. Amina, amina, amina.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa shida zetu ni za muda tu. Unaweza kuwa umeyaona na ukaweza kupitia njia ambazo unaangalia, unajiuliza, ni kweli kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa mimi ni yule ambaye ni mwaminifu katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Huwa ninaenda kanisani kila siku ya Jumapili. Hata sasa venye unajiandaa tu, ninakuona tu, najua roho yako iko hapo, unajiandaa ni kwa sababu ya kuenda katika ibada, lakini mambo mengi unapatana nayo, shida unapatana nazo, unaanza kujiuliza maswali. Lakini mtumishi wa Mungu ameweza kututia moyo na kutuambia ya kwamba shida zetu ni za muda tu. Hayo yote ambayo umeweza kuyapitia, hayo yote ambayo umeweza kuyaona ni ya muda tu na ni mapito tu. Hayo yote huwa ni yale ya kukuongezea nguvu katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo tuko katika hii dunia, hayo ni lazima tu tupatane nayo, lakini tukipatana nayo Mungu anatutia nguvu na huwa tunaweza kutokea tukiwa washindi. Usije ukaanguka. Hayo mapito yakaweza kukufanya ukaacha kazi yake Mwenyezi Mungu. Hayo mapito yote yakaweza kukufanya ukawa ni yule ambaye hata unjiamini. Matumaini yako na tumaini lako liendelee na kukua mbele zake Mwenyezi Mungu na kuamini ya kwamba hayo yote ni mapito tu na hizo shida ni za muda tu na zitaweza hata na kuisha. Unapojiandaa kwenda kanisani, barikiwa na muwe na ibada ya baraka, na Mwenyezi Mungu akawe pamoja nanyi pia. Mtumishi, tumeshukuru sana maana umeweza kuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote kuanzia siku ya Jumatatu mpaka hii siku ya Jumapili. Tumeshukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki na endelee na kukuongezea mengi. Wakati mwingine tupatane tena, uendelee na kutubariki tena. Mtazamaji, Mungu akutangulie na Mungu akaweze kukubariki. Shalom.